آمالنا بالله ودعاؤنا لله، لا نستعين سواه، لا نرتجي إلا لطف اللطيف يفوح، نغدو به ونروح، نور يغيث الروح من ذكر اسم الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila Huwa Allah na jina ya leo Almutakabbir. Subhanallah, katika alhadith alqudsi Allah azza wa jalla anasema alkibriya kibar, ridai yani nguo yangu, walizzu izari, na aliz izza izari yangu, wizari yangu yani. Faman nazani, na yule mtu anataka kuichukua, fi shay'in minhu adhabtu, a'udhu billah. Na katika hadith ya Sayyidina Abu Dawud an Sayyidina Abi Huraira inno Nabii sallallahu alayhi wasallam akasema alkibriyau ridai, alkibriya kibar, kujiona yani nguo yangu, walazama azama Allah azim, izari izar wizar. Faman nazani, na yule mtu anataka kuninyang'anya, wahidan minhuma, moja yao, qadhaftuhu fi nar, nitamuingiza motoni. Ya Latif, audhu billah. Hii hadith inaonyesha sifa katika sifati Allah azza wa jal, al-izz, sifati al-izz na al-azama na al-kibriya. Subhanallah. Maana hii hadith inno hizi sifati ya Allah azza wa jal hamna sharik ma Allah, hamna na haifai bani Adam au mtu yoyote au ana hizi sifa, lianna yeye abd na Allah azza wa jal huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Njoni leo tufahamu na tudabbar jina ya Allah almutakabbir jalla jalaluhu. Jina Allah almutakabbir inakuja mara moja fi Al-Qur'an al-Karim katika surati Al-Hashr, wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Na tukisema Allah huwa al-mutakabbir, Allah mutakabbir, hili jina katika jina ya Allah ya kamal, yani katika sifa ya Allah zile sifat alkamal kakamilika. Lakini tukisema fulan mutakabbir, fulan anajiona, hii sifa katika sifa ya bani Adam ya kasoro. Subhanallah. Nini maana almutakabbir? Mutakabbir huwa yule anaona kila kitu kidogo kwake yeye, na haoni alazama na alkibriya ila ya nafsi yake. Kwa hiyo anawaona kama vile wafalme wanavyoona alabid. Allah azza wa jalla khaliqu samawati wal ard biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi yarji'u al-amru kulluhu idha arada shay'an fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Idhan Allah azza wa jalla yeye mutakabbir, yeye anajua subhana nafsi yake. Almutakabbir yeye ndo mfalme, yule ufalme wake hauondoki wala hauishi. Subhanallah. Sultanu adhim, ufalme wake mkubwa na adhim, na haiwi katika ufalme wake ila ile yeye subhana anaitaka, alwahidu alqahar. Na kuna maana ingine inakuja katika surati Yusuf, wale wanawake walivyomuona Sayyidina Yusuf wakaanza kukata mikono yao, walisema nini? Allah azza wa jalla anasema falamma ra'aynahu akbarna, yani walivyomuona akbarna. Nini maana akbarna? Yani walimuadhim, walimuona adhim. Allah azza wa jalla Yeye ndo almutakabbir, na hamna mkubwa ila yeye, na hamna ukubwa wa kibria yake wala mwisho. Na yeye subhana adhim, na hamna ya adhama yake mwisho. Na tukisema Allah almutakabbir katika maana yake, yani Allah katakabbar an dhulmi alibad, yani Allah azza wa jal ka hamdhulumu mtu. Subhanallah, tukisema katakabbar an dhulmi alibad, yani kabisa hawezi kumdhulumu mtu yoyote. Katika maani almutakabbir alazim, katika maani almutakabbir yeye anayo alkibriya. Na asli takabbur, tukisema takabbur ma maana mtu anajiona, yani alimtina. Alimtina yani hawezi uwe rais wake, hawezi yule mtu kusikia yale maneno na kaenda kwa yale maneno unayasema. Kwa Kiarabu tunasema alimtina, yani anakataa, hawezi kwenda katika ile adam al-inqiyad. Adam al-inqiyad yani hawezi useme we neno akaenda katika lile neno. Allah azza wa jal mutakabbir an kulli naqs subhanahu wa ta'ala, yani Allah kakataa kwa kila kasoro subhanahu, watarafaa an kulli naqs, na subhana hana kasoro yoyote, natanazaha an kulli ma yaliq, na kitu chochote hakifai au akhlaq yoyote haifai. Subhana yuko juu ya hizi maani. Fallah azza wa jal mutaali an sifati khalqi, katika sifa yote ya watu Allah yuko juu yao, mutakabbir subhanahu wa ta'ala. Hapa almutakabbir inakuja katika ta hii, ta wanaita ta tafarrud wa takhassus, yani tukisema kwa bani Adam takabbur, taala, tafakhar, yani hii ta anatakallaf, huyu bani Adam anatakallaf, anavaa nguo sio yake. Lakini tukisema na Allah azza wa jal almutakabbir, hii ta tafarrud yake peke yake na alikhtisas, yani hamna mtu au khalqi yoyote anayo ila yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ta inayo maana mbili, maana takalluf ikija kwa bani Adam na maana tafarrud yani ya Allah peke yake subhana. Hii sifa haiwi sifa ya mtu yoyote subhana, ndio hivyo tunasema almutakabbir. Na hapa subhanallah tuna fahamu inna alkibriya, kujiona, haiwi illa lillah azza wa jal wahda. Ndo hivi Allah azza wa jal kawajalia wale watu wanajiona, a'udhu billah, adhab shadid duniani na akhira. Kisha almutakabbir subhana katika maana yake yani kamil fi dhatihi, kamil Allah azza wa jal katika dhati yake, kamil katika sifat zake, kamil katika sifa zake, kamil fi af'alik, kamil katika vitendo vyake subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha auha ilay an tawadhu. Allah azza wa jal kanambia watu wote watawadha, watawadha, ujishushe, wala asifanye fahari mtu ala mtu, wala yabghi ahadan an ahad, kwa sababu asimdhulumu mtu. Na nikuja katika alhadith alqudsi, Allah azza wa jal anasema katika alhadith, ahibbu thalath wa hubbi li thalath ashad, napenda tatu, na katika hizi tatu nawapenda hawa, katika hawa tatu kuna tatu ndani yao nawapenda zaidi. Uhibbu at-ta'i'in wa hubbi lishabi at-ta'i' ashad, napenda wale watu ta'i' muti'in, wale wanamutii Allah azza wa jal, lakini Allah anampenda yule shabab ana mutii zaidi, subhanallah. Wa uhibbu almutawadhi'in, napenda wale watu wanajishusha, lakini uhibbu alghaniya almutawadhi ashad, napenda yule tajiri lakini anajishusha zaidi. Wa uhibbu alkurama, napenda watu wale makarimu. Wa hubbi lilfaqir alkarim ashad, yule mtu faqir na juu yake karim nampenda zaidi. Na akasema Allah, Wa abghadhu thalath wa bughdhi li thalath ashad, nachukia watatu na katika hawa watatu nawachukia zaidi. Nachukia al-usa, nachukia mtu asi, lakini namchukia yule sheikh, mtu mzee, kisha anamasi Allah azza wa jal. Kwa nini anamchukia Allah azza wa jal? Kwa sababu khalas shahwa kaichukua kila kitu na nguvu kaichukua. Kwa nini hafanyi ibada? Kwa nini hawi katika sirati mustaqim? Juu yake yote hana shahwa, hana na juu yake anaasi Allah azza wa jal. Allah anamchukia zaidi. Wa abghadhu almutakabbirin, nawachukia wale watu wanajiona, lakini namchukia yule faqir, mtu faqir na anajiona zaidi. Wa abghadhu albukhala, nachukia mtu bakhili, lakini namchukia yule ghani na bakhili, mtu tajiri na bakhili anamchukia zaidi. Na katika alhadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatisha hii alhadith. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhul, na Mtume akisema la yadkhul yani haingii, akasema haingii aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibar, yule anayo mithqal dharra, yani hauioni, yani tono tono. Unaona katika moyo wa bani Adam ikiwa anayo tono au chini ya tono haingii aljanna, waliyadhu billah. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu anajiona ina hawi abd. Wewe abd inda Allah azza wa jal, na Allah huwa rabb, Allah ye rabb, ye malik almuluk, na wewe chini yake abd. Kwa hiyo wewe kama una mnyang'anya Allah azza wa jal ile kibriya, na ukimnyang'anya ile kibriya na al-izza na al-azama, Allah azza wa jal anakumaliza, anakuadhibu, waliyadhu billah. Na wewe ukiwa abd, haiwi abd na anajiona abd, lazima anakuwa dhalil, abd lazima anakuwa faqir inda Allah azza wa jal. Katika alhadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man tawadha lillahi daraja rafa'ahu Allahu daraja, kama unajishusha daraja moja, Allah anakupandisha daraja mpaka anakujalia uwe katika illiyin, juu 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 fi jannati alfirdaus. Na man takabbara lillahi daraja, na yule mtu anajiona daraja moja, Allah anamshusha daraja mpaka anamjalia fi asfali safilin, mpaka unakuwa chini chini, audhu billah, fi asfali safilina fi jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoingia Makka, kaingia na kichwa chake kiko chini, maana kaingia khalas, kashaifungua Makka na Quraish yote chini ya mikono yake, lakini kaingia na kichwa chake kiko chini. Wanasema paka imama yake, kilemba chake kilikuwa kitagusa shingo ya ngamia wake. Tawadhuan lillah, kujishusha lillah azza wa jalla. Siku moja kaingia mwanaume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaogopa, akawa anatetemeka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hawan alaik, kwa nini unatetemeka? Mimi sio mfalme, mimi mtoto wa mwanamke min Quraish, alikuwa anakula nyama kavu ile inaanikwa katika jua, subhanallah, na inajazwa chumvi. Usiogope, yani mimi bani Adam adi. Mmoja min alarifina billah, yani ulama wale wanamjua Allah azza wa jal, alikuwa anamwomba Allah azza wa jal, anasema ya Rab, bimadha ataqarrabu ilaik, kitu gani unataka nikifanye niwe karibu na wewe? Kidogo ikadondoka katika moyo wake innu Allah anamwambia ya abdi taqarrab ilayya bima laysa li fi, yani ya abdi, utakuwa karibu, unataka uwe karibu na mimi, fanya nini? Fanya kitu mimi sikifanyi na hakiko kwangu. Akashangaa, akauliza ya Rab, wama alladhi laysa fi, kitu gani hauna wewe? Qal adh-dhul wal-iftiqar. Allahu akbar, udhalilike na uwe fakir kwangu. Huu mlango watu wengi hawajui. Na katika kitab ya Madarij Salikin li Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi anahadisia, anasema mmoja min alulama alarifina billah, anasema najaribu kugonga milango mingi ya Allah azza wa jalla, ya dakhaltu ala Allah min abwab at-ta'at, yani kila mlango nikiingia naona watu zahma, nikiingia mlango wa sala naona watu zahma, watu wengi wanasali zaidi yangu. Nikiingia mlango wa sadaqa naona watu zahma, watu wengi wanatasaddaq zaidi yangu. Nikiingia mlango wa kufunga, watu wengi wanafunga zaidi yangu. Anasema nikaingia kwa mlango wa dhul. Allahu akbar, ibada ya dhul na kujishusha na ibadati liftiqar, niwe faqir ila Allah azza wa jal. Anasema nikakuta mlango mkubwa na hamna zahma, hamna watu kabisa, na huu nivoweka mguu wangu ila Allah azza wa jal kaufungua huu mlango na akachukua kwa mikono yangu na akaniingiza. Allahu akbar. Allahumma inna fuqara ilaik masakina bibabik ya Allah fakhudh ilaina ilaika akhdha alkirami ilaik. Subhanallah. Kuna shairi inasema ukiwa mutii kwa amri yetu tutakupa ridha, na ukiwa karibu na sisi tutakukinga kwa kila mabaya na kila watu wa shari, na kwa dhikri yetu isiku uwe daiman unatukumbuka, utapata furaha na lhana. Na kubali kila amri itakuwa na usalim, kila amri yoyote itakuja kwa Allah azza wa jal, kwa sababu uwe karibu au uwe mbali, haiwi ila kwa amri yake subhana. Mutrif ibn Abdullah anasema niwe nalala siamki qiyam al-layl, na naamka nahisi najuta, napenda na bora kwangu kushinda niwe naamka yote qiyam usiku nzima na naamka usubuhi najiona nahisi jana usiku nzima yote na naamka najiona. Taban yule mtu anajua jina ya Allah azza wa jalla almutakabbir, lazima adabbar kwa hii dunia. Subhanallah, adabbar kwa hii dunia, kwa jua, kwa dunia nzima. Subhanallah, hautatakabbar la kwa pesa zako, la kwa famili yako, la kwa jina lako, la kwa cheo chako. Maisha yako hautatakabbar, kwa sababu utajua ina we mdogo na kila kitu unacho kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Subhanallah, yuko Mwarabu mmoja kajua kadri ya nafsi yake. Alivyoulizwa ya nani hizi ngamia, kasema lillah fi yadai, kasema hii ya Allah, lakini kaiweka katika mikono yangu. Kafahamu hatakabbar ala Allah. Subhanallah, unajua kama hizi cheo, hii mali, hii watoto, hii family hujaipata kwa sababu wewe genius, hujaipata kwa sababu wewe special, unaipata kwa sababu Allah anataka kukupa bas hii. Subhanallah, bani Adam anapenda kusema mimi mimi. We nani? We nani? Jua kubwa kwa hii ardhi kwa 1,300,000 mara. We ona, yani ilijua kubwa vipi juu ya hii ardhi? We unaonekana vipi? Hauonekani wewe wala kitu. Kuna nyota subhanallah katika burj ya al-Aqrab, hii nyota ina ukubwa wake, ukubwa wa jua, ukubwa wa ardhi, ukubwa wa masafa, subhanallah, yote subhanallah. Kwa nini unajiona bani Adam na wewe wala kitu katika hii ardhi? Kwa nini ukivaa kitu kidogo tu basi unazuzuka, hautaki kumwamkia mtu, unajidai hujamuona mtu? Subhanallah. Kwa nini unahisi wewe special na wewe katika hii dunia hauonekani aslan? Subhanallah. Allah azza wa jal kaweka hii dunia ukae udabbar, ufikirie. Allah azza wa jal hatumwoni, la tudrikuhu al-absar, lakini hii dunia iko beni ya mikono yetu, inaonyesha adhama ya Allah azza wa jal. Allah azza wa jal anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ukijua inna Allah azza wa jal almutakabbir, daima utajishusha kwa watu na hauwi fahari kwa kitu chochote. Subhanallah. Ukijua inna Allah azza wa jal anayo sifat, sifa zake za kamal, Subhanallah, na aljalal. Na utajua nafsi yako kama wewe unijaa kasoro na unijaa uchafu na mdogo sana, hautatakabbar wala hautamhsudu mtu ile Allah kampa. Sayyida Aisha radhiallahu anha anawaambia tabi'in, anawaambia nyinyi mnaghafilika kwa ibada, ibada juu juu katika ibada zote. Wakamuuliza ibada gani? Akasema ibada tawadhu, kujishusha. Ukifanya hii kujishusha tawadhu daiman kwa ibadillah, utapata rifa daiman, utakuwa mkubwa duniani na akhira. Na ukiwa unajiona unatakabbar, utapata dhil na mahana. Subhanallah, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema man tawadha lillah takhashuan rafa'ahu Allahu yawm alqiyama. Kila ukijishusha kwa sababu unaifanya ibada, Allah azza wa jalla anakupandisha. Wa man tatawala ta'adhuman, ukiwa unajiona, wada'ahu Allahu yawm alqiyama, Allah anakushusha siku ya Kiyama. Al-Hasan al-Basri kaulizwa nini maana tawadhu, akasema tawadhu inna utoke katika nyumbani kwako usimpati Muislamu yoyote ila unamuona huyu Muislamu anayo fadhila kwako. Yani ukitoka nyumbani kwako ukamwona yule mtu anachukua uchafu, unamuona huyu mtu ana fadhila kwako kwa sababu anachukua uchafu. Kama hajauchukua uchafu utabaki na nyumba yako itanuka. Subhanallah, utaona huyu fadhila, utajishusha, anafanya kitu kizuri, utawafundisha watoto wako. Ukimwona mtu yoyote yule anakuuzia kitu, utasema hii supermarket bila hapa katika hii mtaa wangu nitakuwa vipi? Nitapata tabu, nitaenda mbali. Utaona hii fadhila, utakuwa unashukuru na unajishusha. Kila mtu utamuona, unaona fadhila kwake. Hata yule mfanyakazi ndani ya nyumbani kwako utamuona ye bora yuko anakusaidia kazi za nyumba, wewe hauwezi kuzifanya. Ndo hii unakuwa unajishusha. Kaulizwa Sayyidina Al-Fudayl ibn Iyad, kaambiwa nini maana ya kujishusha, tawadhu? Kasema innu ukisikia haki ala tul uikubali, na uikubali hata kama unisikia kwa mtoto au unimsikia kwa mtu hana ilmu, jahil, lakini kaisema haq, utaikubali. Na kaulizwa Abu Wahb Al-Maruzi, kamuuliza Abdullah ibn Mubarak, kasema, anamuuliza mal kibar, nini alkibar, nini kujiona? Qal an tazdari annas, una dharau watu. Akauliza mal ujub, nini alujub? Kujiona, yani nafsi yako hivi, kujipenda nafsi yako, unajiona ndani ya nafsi yako. Kasema innu tara anna indaka shay'an laysa inda ghairik, unajiona wewe special, unacho kitu hawana wengine. Hii ndo ujub, unajipa una ajabu katika nafsi yako, unajiona wewe hamna kama wewe. Na akasema sijaona katika wao watu wanasali kitu kama kinawaharibia sala yao kama al-ujub. Ukimjua Allah almutakabbir, utashuka nafsi yako, utajishusha kalhaq. Haki yoyote itasemwa utajishusha, utaisikiliza, utaikubali. Al-Imam Ibn Qayyim anasema kitu cha kwanza utajishusha kwa dini ya Allah. Kitu chochote kaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakisema, utasema sami'na wa ata'na. Utajishusha, utaikubali, utaisikiliza, utakifanya. Na katika alhadith inna Allah azza wa jal anasema anachukia mtu anamwambia mwenzake ittaqillah, muogope Allah. Anasema jitizame nafsi yako kwanza. Subhanallah. Kisha utajishusha kitu cha pili ya dini ya Allah, utajishusha kitu cha pili kwa ilmu. Mtu kama unajishusha ilmu yoyote unaisikiliza, utakao unaisikiliza, utaichukua, utaifahamu, utaifanya. Ukiwa unajiona hautokubali ilmu yoyote, utasema fulani huyu simpendi, sheikh huyu sauti yake hivi hivi, siwezi kumsikiliza. Haukubali ile haki, haukubali ilmu, haukubali kwa mtu yoyote. Cha tatu, utakuwa ukifanya makosa utaomba msamaha. Utajua nafsi yako, we bani Adam lazima utakosa. Kwa nini wewe usikose? We nani? We malaika wala nabii? We nani?
Wala Allah kakuchagua wewe bani Adam, wewe unakosa. Fa ukikosa utaenda kuomba msamaha kwa yule mtu ulimkosea. Subhanallah, lianna mtu anajiona hawezi kusema nisamehe, hamna katika maisha yake hawezi kusema nisamehe. Kam mume katika moyo wake iko kibar, hamwambii, anamkosea mke wake kila siku, haombi msamaha. Lakini kesho kuna Allah, kesho kuna kiyama, kesho kuna hisab, ataiomba, anataka haitaki, na hali mwenzake ataikubali wala la. Kam min mudir, katika ndani yake kibar, haombi msamaha kwa yule mtu anafanya chini yake kazi, lakini kesho kuna kiyama, kuna hisab. Kam min baba au mama ndani yake kibar, haombi msamaha kwa mtoto wake kamkosea. Ukimjua Allah almutakabbir na ukifahamu, utazidi ilmu yako. Ilmu yako ikizidi, unazidi kujishusha, unazidi khashia, unazidi ukisikia haki unaifata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi bashar, mimi bani Adam, nimwambia Allah azza wa jal, mtu yoyote abd Muislamu namtukana na shatamtu au sababtu, iwe zakat una ajr ya yule mtu. Ukijua jina ya Allah almutakabbir, utajua inna Allah azza wa jal lazima atawavunja, atawadhil, atawamaliza yule mtu anajiona na yule mtu aljabbar. Allah azza wa jalla anasema fi al-Quran, faamma aadun fastakbaru fi al-ard bighairi al-haq waqalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa kanu biayatina yashhadun. Aad, qaum Aad wanajiona katika ardhi, wanasema hamna mtu kama sie, hamna mtu ana nguvu kama sie. Allah anawajibu hawajaona inna Allah azza wa jal yeye ndo kawakhliq subhana, yeye ndo ana nguvu kushinda yao. Subhanallah. Adhabu yao ni kwa nini fi dunya? Faarsalna alayhim rihan sarsarin fi ayamin nahisat, subhanallah, linudhiqahum adhab alkhizyi fi alhayati dunya. Allah azza wa jal kawaletea upepo akawamaliza katika upepo, unawapata dhilla na khizi katika duniani. Taib, akhira wakapata nini akhira? Waladhabu alakhirati akhza wahum la yunsarun. A'udhu billah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Yuhsharu aljabbaruna walmutakabbirun, kila mtu jabbar, kila mtu mutakabbir siku ya Kiyama anakuja vipi? Anakuja kama sisimizi. Subhanallah, yatauhu nnas, watu wanawakanyaga. A'udhu billah. Ukiamin kwa jina Allah almutakabbir, moyo wako inakuwa bas maa Allah azza wa jal, unakuwa unayo yaqin, unayo thiqa ndani yako, inna Allah azza wa jal yeye atakuwa na mimi, inna Allah azza wa jal atatantoa katika hii dhiki, inna Allah azza wa jal yeye subhana, yeye ndo mkubwa. Hamuoni jamani, kila katika adhan mara tano Allah azza wa jal katuambia tuseme katika adhan Allahu akbar, Allahu akbar. Mara ngapi tunaisema katika sala? Tunashuka katika rukuu Allahu akbar, tunashuka katika sujud Allahu akbar, tunaamka Allahu akbar. Kwa nini? Kwa sababu uingie ndani yako, uishi na Allahu akbar, ujue inna Allah akbar kabir, Allah mkubwa subhana, na uone kila kitu chini ya Allah dhalil haqir. Allahu akbar mkubwa kwa kila mtu anajiona. Allahu akbar mkubwa kwa kila jabbar mutaali mukhtar, ana ghurur katika nafsi yake. Allahu akbar mkubwa kwa huzuni yangu na maumivu yangu na dhaaf yangu. Allahu akbar atanitoa katika dhiki ila yusr. Allahu akbar lazima itafarijika, hamna kitu kitakuja ila lazima Allah atakifarij. Allahu akbar daiman wa abada, hata kifo chetu. Allahu akbar. Yule mtu ataamin kwa jina ya Allah almutakabbir, atachukia kibar, atachukia kujiona, hatapenda hii sifa, ataona hii sifa mbaya sana. Subhanallah. Kwa sababu Ibn Qayyim anasema Maasi za moyo kubwa na adhabu zake kubwa kushinda maasi zile nje. Hauoni nno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema kama hamjafanya dhambi mtaogopa ingie ndani yenu kujiona na alujub na mjioni. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibar, haingii aljanna yule ndani ya moyo wake dharra haionekani tono katika kibar. Nani anaiona? Hamna mtu anaiona. Hizi maasi ya moyo inakuwa kubwa. Iblis katoka katika aljanna na Allah kamlani kwa sababu ya nini? Kujiona. Subhanallah. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi alayhi anasema ikiwa maasi yako katika shahwa, fa insha Allah Allah atakupa tauba, kwa sababu Sayyidina Adam alayhi salam kamaasi Allah kwa shahwa, katamani ile. Kama unatamani kitu katika maasi, unaitamani ile kitu kaja kuifanya ile maasi, Allah anaweza kukufiria kama alivyokufiria Sayyidina Adam, kwa sababu yeye alitamani kuonja ile tunda akaionja, fa Allah akamwomba Allah almaghfira, fa Allah akamghfiria. Lakini ikiwa maasi yako, kama una maasi Allah kwa kibar, kwa hiyo uogope sana, kwa sababu utapata laana, kwa sababu Iblis kamaasi Allah azza wa jal kwa kujiona na alkibar, fa Allah kamlani. Na kila ukiwa hauna duniani, yani wewe uwe fakir, Allah hajakupa kile kitu na bado juu yake unajiona, inakuwa aladhab akbar. Subhanallah. Kwa kama mtu maskini na anajiona, wewe maskini unajionea nini? Mtu hana chochote na bado juu yake hawazungumzi na watu, hawasemeshi watu vizuri na anajiona kwa watu, unajiona nini? Inakuwa kubwa dhambi hii. Sayyidina Abi Huraira anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arba'a yabghadhuhum Allah, wanne Allah anawachukia. Albayyaa alhallaf, yule anauza na anapia. Walfaqir almukhtar, yule faqir na anajiona. Washeikh zani, yule sheikh mtu mzee na anafanya zina kwa sababu shahwa hamna vipi. Walimamu aljair, yule mfalme na anadhulumu. Subhanallah. Hii kabisa usijitakabbar, kabisa usijioni, na kama unajiona kwa mtu muombe msamaha daiman, jishushe, kwa sababu Allah azza wa jal anasema waibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, kawasifu wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nas'aluka ya Allah biismika almutakabbir an nakuna fi a'yunina sighara wa nakuna fi 'aynika kibara. Nas'aluka ya Allah biismika almutakabbir an tujirana wa tu'idhana min alkibar bilhaq walbatil. Nas'aluka Allahumma biismika almutakabbir an tarzuqana shaja'ata al-i'tidhari 'an al-khata'. Nas'aluka ya Allah biismika almutakabbir an natawadha lilhaq walau balaghana mimman huwa asgharu minna. Nas'aluka biismika almutakabbir ya Allah an tu'ammira sayiatina biihsanika wa tastura khatayana wa tarhamana wa taghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.